Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, napenda nikukaribishe katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Majina yangu nijitambulishe moja kwa moja, Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Na kipindi hiki tunapoanza hivi, ninapenda unisaidie tu ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, unisaidie kumpigia mtu unayemfahamu yeyote ambaye inawezekana akawa amesahau kuweka hewani. Kipindi cha leo ni kizuri na ni cha muhimu sana. Kwa umuhimu wake, ningependa watu wengi zaidi sana wakipate, kwa sababu niko kwenye majumuisho ya somo langu la haki na wajibu. Haki na wajibu. Nitafafanua kwa nini nimeamua kujumuisha kwa umuhimu wake, Zaidi sana nimejikita kujumuisha ile kada ya viongozi wa dini, kwa kuwa wao ndio dira, wao ndio kioo cha jamii, niseme namna hiyo. Mahali popote kiongozi wa dini anatakiwa, na kwa hiyo nimeona nije na majumuisho yake. Niombe kabla hatujaenda mbali. Baba Mungu mtakatifu, Bwana wa uzima wetu, ninayo sababu ya kukushukuru kwa kutupa kibali kuiona siku ya leo kama baraka yetu, lakini umetuandalia kipindi kizuri na somo zuri, na umetupa nafasi mpaka mtazamaji amepata nafasi ya kutulia mbele ya runinga yake, anaangalia na redio anasikiliza. Kwa umuhimu wake Baba, ninaomba useme nasi sote. Wa kwanza wao ni mimi, nahitaji kujifunza na wote tujifunze kwa ajili ya kupata faida. Karibu tusaidie, useme nasi, utumie kinywa changu kwa ajili ya baraka za wengi watakaonitazama, wanaonisikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Nimekuwa na somo zuri la haki na wajibu. Nitangulia kusema kabisa kwamba watu wana haki zao, lakini ili upate haki yako lazima utimize wajibu wako. Kwa hiyo haki inaambatana na wajibu. Nimeanza na kundi au kada ya wafalme na viongozi, nikaja kwa kada ya wafanyakazi na watumishi, nikaja kwa kada ya wafanyabiashara, pia nimeongea na kada ya wananchi, hatimaye nikaongea na kada ya viongozi wa dini. Sasa viongozi wa dini kwa umuhimu wao nimeona nijumuishe kipengele hicho au kada hiyo ya viongozi wa dini. Natangulia kusema haki zao, baadaye nasema wajibu wao katika jamii, wajibu wao ili waonekane wamestahili kupata hizo haki zao. Haki zao viongozi wa dini sana sana nimesema ni kutambuliwa, wanahitaji kutambuliwa kusema kweli. Popote pale kiongozi wa dini anapokuwepo, asipotambuliwa uwepo wake hajisikii vizuri. Hata mimi mwenyewe kwa kuwa ni kiongozi wa dini najua ukiwa sehemu yoyote tunapenda sana kujitambulisha ili watu wajue kwamba msaada upo, maana sisi ni msaada wakati wote. Na lakini pia wanapenda kuheshimiwa, kwa kuwa Mungu ametangulia kutuheshimu akatupa huduma hii na wito huu. Mimi nadhani ni vizuri sana jamii katuheshimu, lakini kama nitakavyotiririka hapa au kama nilivyosema mara ya kwanza, mtu akitaka kuheshimiwa lazima yeye mwenyewe ajiheshimu kwanza. Lakini hiyo ni haki yetu kuheshimiwa, lakini pia haki yetu nyingine kusikilizwa. Kusikilizwa. Na nikishasema kusikilizwa, kiongozi wa dini anatakiwa aongee mambo ya msingi, mambo ya maana sana. Maandiko yako hapa nitakupa, ili mtu atamani kuendelea kukusikiliza, na hata unaponyamaza angetamani uendelee. Ni pale ambapo kinachokutoka kina sense, kinachokutoka kina maana, kina maana, kina manufaa. Kwa hiyo hayo napenda niyapitie kwa kujumuisha. Wathesalonike wa kwanza, nadhani nianze na hilo andiko, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kwenye haki ya viongozi wa dini. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Na na kuwasimamia ninyi katika Bwana. Narudia, lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi yao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi, kwa ajili ya kazi yao mkawastahi sana. Kwa hiyo hiyo haki ya msingi sana kwa viongozi wa dini, kusikilizwa, kutambuliwa, kuheshimiwa, kustahiwa. Kustahi ni pale ambapo ungetaka labda ni jambo amefanya kiongozi wa dini ambalo inatakiwa labda umkemee au labda umwaibishe, lakini hapa unaambiwa kumstahi. Na hiyo tunaijua kwamba ni haki yetu kustahiwa. Kwa hiyo tunakuwa waangalifu sana. Kama ukifuatilia viongozi wa dini walio wengi utakuta ni mtu mtaratibu, mstahivu. Ukikuta wale wajanja wa hivi na hivi, sasa tuko watumishi wa aina nyingi. Inawezekana huyu hajaitwa, lakini inawezekana ni kiongozi wa dini kama hivi ameshajitambulisha, lakini Yesu alisema moja kwa moja, mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo wanaotutazama, wanaotusikiliza, tuwaachie ndio waamuzi wanavyotuona. Lakini Waibrania sura ya 13 ule mstari wa 17, katika haki zao, Waibrania sura ya 13 mstari wa 17, neno linasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala sio kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Sasa hapo nilikuwa nakupa maandiko kuhusu haki za viongozi wa dini. Wajibu wao kwanza, wajibu mama au wajibu wa kwanza kabisa, wao wenyewe lazima watambue kwamba wana wito. Kiongozi wa dini mwenzangu, naomba ujitambue kwamba umeitwa na Bwana. Kazi yetu ni tofauti na kazi zingine. Kwa hiyo kujitambua kabisa kwamba nimeitwa kinakufanya uwe mwangalifu na huyo Mungu aliyekuita. Nikisema kuitwa, maanake tumeitwa na Mungu, hatujaitwa na wanadamu. Wala kazi ya wito haiwi kama kazi ya ajira. Ndio maana kwa sehemu kubwa viongozi wa dini tunavumilia mengi, tunastahimili mengi, na zaidi sana tunamtegemea huyo Mungu. Kwa hiyo kujitambua, nimekupa andiko kuthibitisha. Unajua mimi kila sentence ninayokupa ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji, napenda uithibitishe kwa neno, na ili ujue kwamba ni Mungu anaongea na wewe. Matendo 20, nikusomee mstari wa 30 na 20 mpaka mstari wa 28 unatosha kwa ajili ya kuokoa muda. Sura ya 20 Matendo mstari wa 28 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo tuna wito huo ndugu zangu, ni Roho Mtakatifu ametuweka kuwasimamia hawa watu kwa sehemu kubwa, kuwachunga, kuwalisha. Mahali pengine Yesu akamuuliza Petro, je, Petro wanipenda? Akamwambia, ndio Bwana nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo zangu. Mara ya pili, wanipenda Petro? Ndio Bwana nakupenda, chunga kondoo zangu. Mara ya tatu, Petro wanipenda? Ndio Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda, lisha kondoo zangu. Kwa hiyo lisha, chunga, lisha, chunga, lisha, chunga, linda pia, asipotee hata mmoja katika hao ambao Bwana anakuwa amekukabidhi. Kwa hiyo unaweza ukaona wajibu wako mkubwa, ndugu yangu kiongozi wa dini, kujitambua. Ukishajitambua utakuwa mwangalifu sana, na usipojitambua hiyo nayo ni kasoro, kasoro, na itafanya ufanye unavyotaka. Sasa basi, kwanza kabisa au ya pili niseme, wajibu wa pili ni kufundisha. Nilisema kufundisha na kuwa kielelezo. Timotheo wa kwanza ile sura ya 3. Mtumishi wa Mungu mwenzangu, unatakiwa kuwa kielelezo, unatakiwa kujitabisha kwa kufundisha. Nitakupa maandiko hapa. Kiongozi mzuri wa dini ni yule ambaye anajitaabisha kuhutubu, kufundisha lile kundi. Maana kundi unapokuwa umekabidhiwa na Bwana, kama anavyosema ametuita wito mkuu, Basi kujitabisha, kuwa kielelezo kwao, lakini pia kufundisha. Nikusomee Timotheo wa kwanza ile sura ya 3, tupate andiko pale usikie anasemaje Paulo kwa Timotheo, mtumishi wa Mungu Timotheo. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Bwana linasema namna hii. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu anatamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe ni mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, na sio mtu wa kuzoelea ulevi, sio mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe ni mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Kwa hiyo unaweza ukaona kigezo hicho kama wajibu. Ukishajitambua hivyo, ndugu yangu, mambo ya mke mmoja mume mmoja, hapo na kusisitiza napojumuisha kwamba ndoa zetu sisi watumishi wa Bwana, watumishi wa Mungu, ndoa zetu, uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume, ziwe kielelezo jinsi tunavyoishi na wenzi wetu. Kama ni mama unavyoishi na mume, kama ni mume unavyoishi na mke. Watu wajifunze kwetu, hata bila mafundisho, hata bila semina yoyote. Lakini mtu akiangalia jinsi ninavyomtunza mama mchungaji, jinsi mama mchungaji anavyonitunza, tunavyojibizana, tunavyoishi, basi tayari mtu anachukua somo bila hata kuwa na Marko sura ya 7, sio Filipi sura ya ngapi. Ile tu. Mimi mahali pengine watu nawaambiaga, hata ukiona unahitaji kujua mambo mengi, unaweza ukaja kwetu ukakaa hata wiki. Wiki tu unakaa kama mgeni wetu, lakini utajifunza tunavyoamka, tunavyokunywa chai, ninavyokaribishwa kuoga, 1 2 3, ninapopokelewa, unachukua semina tu. Watu wengine nikamwambia kama unataka kuchukua hata video chukua, kwa sababu ni kwa faida. Sasa watumishi wa Bwana, hakuna kitu kibaya kama hicho kwamba ndoa yako sio kielelezo. Na mstari wa mwisho hapo, kama umesikia, mtu aliyeshindwa kutunza nyumba yake na kuwatiisha watoto wake na kuwalea katika ustahivu na adabu njema, atalitunzaje kundi la Bwana? Ameshindwa watu 4 pale nyumbani, utampaje watu 300? Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa kuwa kielelezo na kazi tunayoitamani. Amesema umetamani kazi njema, ni kweli. Kuna watu wanatamani hata kwa kutuona hivi tunavyoonekana tu, anasema mimi nitakuwa askofu. Uaskofu sio mavazi, uchungaji sio nguo, ni mambo yote, mambo yote. Nilikupa andiko na bado nilisome kwa faida ya wanaonitazama kwa mara ya kwanza. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio kwa usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Vyote vimetajwa pale. Wote wanaoamini, wote wanaotuona, basi wajivunie, wajivunie, na asitokee mtu akubeza wala kudharau. Kama nilivyosema sentence yangu ya kwanza, ukitaka kuheshimiwa inabidi wewe ujiheshimu kwanza. Watu wanamalizia. Ukijitupa tu ukajimwaga mwaga tu, mahali pengine mtu mmoja akasema, kwani msiangalie mavazi bwana, kwani neno liko kwenye mavazi? Ni kweli neno haliko kwenye mavazi, lakini utawazuiaje watu kukuasesi? Maana wanaanza kichwani wanateremka mpaka kwenye kiatu ulichovaa. Naona anagundua kiatu kimepasuka, anagundua kiatu hakijapigwa dawa kina mwezi, tayari hakusikilizi tena huyo. Naona au vishikizo vimepandana. Unajua kuna watu wengine mahali pengine nikasema, watumishi wa Bwana, tujenge tabia ya kuaga wake zetu tunapoondoka. Yani unakwenda kabisa unasimama mbele yake, mama, samahani, Bwana asifiwe mama, ndio naondoka hivyo. Ndio anakuuliza, hii shati gani baba? Samahani lakini mbona haiendani na koti? Sasa hapo mimi sijui kama hii inaendana na koti, msije mkanipata vibaya, lakini nadhani mama amejitahidi kabla sijaondoka nimemuaga. Sasa kama inapendeza nampa yeye sifa kabisa, lakini tunaaga hivyo. Ndiye atakwambia, mbona kishikizo kimepandana?
Funika basi hivyo. Sasa mimi nakuta mtu kama kola imepanda hivi alafu shati iko huku, nasema huyu hajaaga. Kwa hiyo mimi nashauri basi kwamba watumishi wa Bwana usiondoke popote bila kuaga mke wako akakuangalia vizuri. Kuna kitu inaitwa eye contact, mtazamane. Sio mnaagana umetazama huku mbinguni alafu yeye anakutia hapa hivi kabisa, mimi naondoka mama. Atakuwa na nafasi kuambia mzee, futa jicho lako la kushoto kama lina kitu, unafuta hivi hivi. Alafu Bwana akutangulia anakupana mkono. Na faida ya kuaga ndio hii, anakuombea unaenda. Sasa hayo ninayokuambia ni kama life story yangu, kwa sababu mimi yote nimefanyiwa asubuhi ya leo kabla sijaja kwenye kipindi. Okay. Kwa hiyo usemi na hivyo nilisema mambo mengi, lakini pia kujitabisha katika kufundisha iko katika hapo hapo mbele. Timotheo wa kwanza 5:17, utapata heshima katika jamii, utapata heshima kwa watu nao waongoza, kiongozi mwenzangu, kama unajitabisha kwa ajili yao, wapate kitu kutoka kwako, kuwalisha, kuwahutubia. 17 anasema wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, lakini hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Utakuwa umejipatia nafasi ya kupata au kudai heshima kutoka kwao. Kinyume cha hapo, kama wewe ni mvivu wa kuhutubu, ni mvivu wa kufundisha. Unajua viongozi wenzangu wengi hupenda sana kudelegate. Anakuwepo ni msikilizaji Januari mpaka Desemba, anaweza akasimama hata mara tatu hata mara 10, niseme hivyo maana mwaka ni mkubwa, lakini anampa huyu, anampa huyu, anampa huyu. Sasa watoto wanataka wakusikilize, baba unasemaje? Sio vibaya kuachia na kuwafundisha wengine, na mimi nafanya hivyo, lakini nadhani muda mwingi tuonekane, muda mwingi tupatikane. Wazungu wanasema availability yako iwe rahisi, watu wasikupate kwa tabu. Ifikie mahali watoto unaoongoza wajue sauti ya baba. Baba anapenda nini, baba hapendi nini, kwa sababu unakaa unatulia. Okay. Ya pili, katika hilo Isaya 58 tuna agizo la Mungu pale, kabla sijaeleza chochote kwenye kuonya na kukaripia. Isaya 58, naomba unisikilize. Biblia inasemaje? Isaya 58 mstari wa kwanza tu anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Usisahau niko kwenye wajibu wa viongozi wa dini ili waonekane wamestahili kupata haki zao ambazo nimezitaja juu hapo. Kupiga kelele, kuonya, kazi yetu ndiyo hiyo, watumishi wa Bwana, wala hamna haja wasikilizaji na watazamaji kutuhurumia. Sisi ni kazi yetu kabisa. Mahali pengine mtu anasema sasa watu unaowahubiri waache ulevi, huoni kama imetosha? Mimi nasema kama imetosha, lakini mimi nimeambiwa kupiga kelele na kupaza sauti kama tarumbeta. Mimi inawezekana nikawa namsaidia mtu hapo. Kwa hiyo sisi tuna agizo la kuendelea kusema, na ndio maana hatuachi. Tunahubiri watu waache pombe, lakini watu wanaendelea kunywa pombe. Hii sio juu yangu, lakini nimeshasema. Tunawahubiri watu waache uzinzi, lakini bado wanaendelea. Hiyo mimi hainihusu, lakini wajibu wangu mimi nitasema, nitapiga kelele, nitaonya. Sasa katika kuonya, hapo ndipo nina angalizo. Katika kuonya, kila mtu anaonywa kulingana na hali yake. Sasa kwa watu ambao wamekuzidi, labda umri, labda nafasi, labda niseme kwa mfano, sisi viongozi wa dini tuna nafasi hata ya kuonana na watawala, niseme hivyo, wafalume. Jinsi ninavyoweza kumkemea kijana wa kanisani kwangu, sivyo ninavyoweza kumkemea kwa kosa lile lile kumkemea mtu mzima ambaye natakiwa kutumia hekima fulani. Mtawala kwa mfano, sisi tuna nafasi kubwa tu ya kukutana na viongozi wetu wa serikali, viongozi wenye mamlaka, nao tuna maelekezo juu yao. Sio unafika mtu ana mamlaka, yuko kwenye nafasi yake, ni kwa wewe ni kiongozi wa dini ukafoka ukamkemea. Ni kweli ni kosa, ni kweli, lakini kuna namna yake, kuna namna yake. Ndio maana tumepewa hekima, sisi ni tofauti na watu wengine. Mungu ametupa neema iliyozidi wengine. Tuna hekima ya ziada, tuna maarifa, tuna busara.
Wathesalonike wa kwanza ile sura ya, kuna andiko pale, ni Timoteo, samani sio Wathesalonike, Timoteo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hivi, sura ya 5 Timoteo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mzee usimkemee, bali umuonye kama baba, na vijana kama ndugu. Unaona alivyowapanga. Mzee umuonye kama baba, vijana kama ndugu, wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike au kama dada, katika usafi wote. Uwaheshimu wajane walio wajane kweli kweli. Kuna na wajane, sio kila mjane basi unaweza ukafanya unavyotaka. Kuna wajane ambao unaweza ukakuta ni makamo ya mama yako au ni mjane mzee. Hapa ametajwa wajane wazee. Kumbe kuna na wajane vijana. Hilo somo nadhani nitakuja nalo siku nyingine. Kuna wajane vijana, kuna wajane wazee. Tuishi nao vipi katika jamii na wao waishi vipi na sisi? Hilo ni somo linajitegemea, lakini hapa tunaonywa, tunapewa angalizo tunapoonya, tuwe makini, tuwe makini kutambua watu tunaowaonya ni watu aina gani, ili tuonekane tumetimiza wajibu wetu vizuri. Lakini ya tatu, wajibu wa tatu ni kuombea mamlaka, kuombea mamlaka na taifa, au mahali pengine niseme serikali, lakini serikali ndio mamlaka, nadhani nimepatia. Kuombea taifa na mamlaka, hilo ni agizo la viongozi wa dini. Nasema hivyo kwa sababu watu wote wanataka kuomba tu, wanataka kuomba, lakini kuomba, usisahau, ni mawasiliano kati ya Mungu na mtakatifu. Nitakupa andiko hapa, maana anasema yeye hawasikii wenye dhambi. Maombi ya mwenye dhambi yoyote ambayo Mungu anasikia, ile toba, kutubu, umejisalimisha, umeacha dunia, umeacha dhambi zako, anasikiliza. Lakini kama uko kwenye pombe zako, uko kwenye uzinzi wako, uko kwenye mambo yako ya ovyo, alafu nasema tunaombea taifa, unajua taifa lazima tuliombee. Yaani umelewa huko topo, Mungu anasikia. Kwani Mungu ana ubaguzi? Wewe vipi? Sasa Mungu asikii vitu vya namna hiyo. Nakupa maandiko. Timotheo wa kwanza ile sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na ushukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo tuna wajibu huo bila hata kukumbushwa. Mimi nimeona mara nyingi muda ukipita sana, au kama kuna jambo kubwa, kwa mfano kama hivi tumekuwa na shida ya mvua, au kama saa nyingine mambo yamezidi kabisa, au magonjwa, milipuko, unasikia kiongozi wa juu kabisa kama ni mheshimiwa rais au viongozi wanaomsaidia anasema tunaomba viongozi wa dini mtusaidie kuomba huko, ombeni dua tupate mvua, ukame umezidi, tutapigwa na njaa nchi yetu. Tunaambiwa tuombe. Sasa mimi nasema viongozi wa dini wenzangu mnisikilize, hatutakiwi kusubiri hizo ratiba za viongozi au maagizo. Ni wajibu wetu tumepewa na Bwana. Tukae tupange ratiba katika nyumba zetu za ibada, kuombea taifa, kuombea mamlaka. Ametoa sababu hapa ili tuishi kwa amani na utulivu. Maana kama amani haipo, kama utulivu haupo, hata hayo mahubiri tunayafanyia wapi? Hata nyumba za ibada zinafungwa. Ujifunze kwa nchi zetu ambazo wanapakana na sisi wenye uvunjifu wa amani na wenye vurugu, hakuna ibada zinazoendelea, hakuna. Hata bila kuambia kwamba msifanye ibada, we mwenyewe huwezi kwenda ibadani kwa sababu ya hali ya hewa na hali ilivyo, amani haipo, utulivu hamna. Lakini maombi ya watakatifu, nitakupa maandiko mengine hapa, wanaotakiwa kuomba ni watu gani, nitakupa hapa. Nimesema Mungu anawasikiliza sana watakatifu, na maombi ni mawasiliano kati ya watakatifu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hilo jambo nitaka ulijue kabla sijaenda mbali, kwamba sio kila mtu Ndio kila mtu ana uhuru wa kufanya anavyotaka. Hata mlevi akitoka kulewa akasema naomba Mungu, nimshukuru Mungu amenilinda njiani sijagongwa na gari, mimi nitamwambia wewe unaona unaomba, lakini kwa Mungu hasikii vitu vya namna hiyo. Mungu hadhihakiwi baba. Amua moja, jisalimishe kwake ili muwe na mawasiliano, kwa sababu nimekwambia maombi ni mawasiliano kati ya mtakatifu na Mungu. Short of that hakuna. Na nikisha sema ni mawasiliano, kumbe kuna kitu kinaitwa mtandao. Sasa mtandao wa mtakatifu na Mungu upo kwa ajili ya ule usafi wa yule mtu anayeomba. Ukija kurudi kwenye bustani ya Eden, Mungu na Adam walikuwa wakiwasiliana kwa karibu sana. Kila wakati wajua kupunga anamtembelea, anasema naye, Adam, Adam, una hali gani? Anaongea. Lakini alipotenda dhambi tu akala tunda, tayari mawasiliano hamna, akafukuzwa hata kwenye bustani, mambo yamekwisha. Sasa nitaka niishie hapo kwanza, nipumzike, nikirudi nikupe sasa maandiko kuhusu kwa nini anawasikiliza watakatifu tu. Maombi hayo anayoyasikiliza na kuyajibu ya mtu ambaye kwa kweli kuna mahusiano mazuri, alafu kuna mtandao. Nikirudi kutoka kwa mapumziko nadhani nitaanzia hapo, lakini nikuombe tu kama nilivyokuomba mwanzoni, jaribu kupiga simu kumwambia mtu aweke hewani Sibuka TV. Sasa hivi niko hewani, kipindi kizuri sana na somo zuri sana. Wapigie simu, waalike watu wengine. Lindi FM hivyo hivyo, fanya hivyo na Mungu atakubariki. Naenda mapumziko. Mtazamaji wa Sibuka TV, msikilizaji wa Lindi FM, baada ya mapumziko nimerudi ili tumalizie sehemu ya pili na ya mwisho. Naamini kabisa sasa mko tayari kumaliza na mimi. Usiondoke, maana kipande cha pili hiki ni kizuri nadhani na umuhimu wake ni mkubwa. Nilikuwa naongelea kuhusu wajibu wa viongozi wa dini. Sisi wajibu wetu nimeutaja moja kwa moja. Kwanza kujitambua kwamba sisi tumeitwa na Bwana. Hii sio ajira, ni wito. Alafu wajibu wa pili nikasema kufundisha na kuwa kielelezo. Nimeeleza mengi hapo, kama hukuyapata utayapata kwa sababu namba yangu nitaitoa na nitajieleza zaidi mwishoni pale. Alafu tatu nikasema tatu kuonya na kukaripia. Nimeeleza mengi hapo na maelekezo makubwa nimeyatoa hapo. Pia nikawa kwenye hii ya kuombea taifa na mamlaka. Hiyo nayo ni wajibu wa nne kabisa, ni wa kwetu wajibu kabisa. Tukitimiza wajibu wetu hivyo chap, tayari serikali itatupa haki zetu, tayari mamlaka zilizoko madarakani watatupenda. Na katika hilo nichomekeze tu kwamba sidhani kama ni busara kwa kiongozi wa dini kama mimi, kama yeyote, kama we mwenzangu mnaonitazama, kupambana na serikali hata kama kuna makosa makubwa namna gani, kutafuta ya waandishi wa habari press conference ukahutubia, yani ukiwa una crash mambo ya serikali na we ni kiongozi wa dini. Hayo tuachie wanasiasa wenyewe, wanajua wanavyofanya, wanajuana wenyewe. Lakini sisi tuna agizo la Mungu kuombea mamlaka na wafalume, na kwenye mabano kuwashauri. Naona hii ni historia kabisa ya maisha. Viongozi wafalme walikuwa wanakaa na manabii, wanashauriana, wanaonywa kama nilivyosema kwa hekima, na maonyo unayoweza kumpa kiongozi au mfalme kwenye mabano ni ushauri, ni aina ya ushauri. Alafu anapotekeleza ule ushauri ukileta matokeo Tayari ametimiza kama amri yako vile, kama agizo, lakini kushauri. Nasema hivi, tuna majukwaa mengi, tuna milango mingi ya kuingia kwa viongozi wowote, kama ni serikali, kama ni vyama vya siasa, kama ni makampuni, taasisi, kutoa elimu, kutoa ushauri, tunakubalika. La msingi ni kujiheshimu kabisa. Unapokuwa ni respectable na presentable, unafika kwenye ofisi ya kiongozi yeyote wa juu, tuanzie hata kwa Mheshimiwa Rais. Sijawahi kusikia amekataa viongozi wa dini kwenda kumuona. Sasa tukiwa kwenye eneo zuri la kushauriana, tunashauri vyovyote vile, kuliko kutafuta vyombo vya habari ukaanza kumcharura, ukaanza kumshambulia. Kwanza unajiaibisha mwenyewe kwa sababu hujakatazwa kwenda kushauri. Tuna majukwaa mengi, tuna milango mingi ya kuweza kushauri mamlaka na wafalme na viongozi wetu na katika jamii tunamoishi. Kwa hiyo maombi ya watakatifu anayasikiliza watumishi wa Mungu watakatifu. So watumishi wa Mungu sasa hivi wamekoroganya koroganya tu, kuna watu wana mambo yao mengi mengi tu, lakini Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 13 mpaka wa 14, unisikilize kwa makini. Mambo ya Nyakati ile sura ya Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14, neno la Bwana linasema namna hii: nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Unaweza sasa ukaamini ukanielewa kwa nini nimesema ni mawasiliano kati ya watakatifu na Mungu, sio mtu yoyote, unielewe. Sio mtu yoyote hasikii. Yohana 9 inathibitisha. Yohana 9:31 inathibitisha hilo ninalolisema kwamba, au nikwambie moja kwa moja kuokoa muda. Yohana 9:31 anasema twajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Kwa hiyo utakatifu, ndugu zangu, hauna mjadala katika jambo hili. Ni moja kwa moja uelewe kwamba ni lazima watumishi wa Bwana, sisi hatuna uchaguzi. Sasa kwa hao wanaoishi wa Tanzania, nani, wananchi wa kawaida huko na hivi, au ndio waumini wetu au na nini, kuwaleta kuwa kwenye level ya kwetu ya utakatifu wa kwetu inaweza ikawa kazi kubwa, kwa sababu ni Mungu anayetusaidia. Lakini sisi kama sisi, maadamu mtumishi wa Mungu mwenzangu umechagua kazi hii, umeikubali, utakatifu hakuna mjadala. Petro wa kwanza 14 mpaka 16. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wazungu wanasema there is no choice in this case, hakuna uchaguzi. Short of that, una hiari ya kuacha hii kazi ukafanya kazi nyingine ambayo hutafuatiliwa na mtu, ukafanya unavyotaka. Lakini bado mimi kama mchungaji nasema kwa nini ufike huko kote? Maana una wito. Labda kama watu walioingia kama ajira, hapo ndipo kuna shida. Kwa hiyo nadhani mnanielewa na kutofautisha mnaweza sasa. Na Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5, ukisoma pale niokoe muda, utakuta maandiko kwamba hata uasherati usitajwe kwenu kamwe. Ina maana kwa watumishi wa Mungu kama mimi, kama wewe unayenitazama, unayenisikiliza, wenzangu, hata kutuhumiwa haipendezi. Yaani watu kuanza kutia mashaka kwamba lakini huyu mchungaji kweli, lakini huyu ni askofu hivi, huyu na hivi askofu na huyu mama huyu hivi mchungaji na huyu mjane kweli ni shwari hapa. Sasa watu wakishaanza kutia mashaka na kutuhumu tuhumu, umeshachafua hali ya hewa. Kwa hiyo unaweza ukaniamini sasa kwamba tunatakiwa kuwa makini sana.
Ndio maana Yesu akasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake kila siku na anifuate. Kujinyima. Hii dunia ina mambo mengi, tunayapenda, tunayaweza, lakini kujinyima, kujikana mwenyewe, kama vile sio tajiri lakini tajiri, kama vile sio msomi lakini msomi. Wachungaji wengine nikamtania nikamwambia kama sio handsome lakini handsome. Kwa ajili ya usalama wako usijimwage duniani. Mtumishi wa Mungu huyo ndio utaita atasikia. Lakini wajibu wa tano sasa na wa mwisho, sio kwa umuhimu, ni kufanya kazi. Hapo watumishi wa Bwana mnielewe, naposema kufanya kazi, hii kazi tunayoifanya kutunza kanisa la Bwana, kuchunga kondoo, kulisha kondoo ni kazi tayari. Lakini kuna kazi ya maisha ya kawaida ambayo tunahitaji, tuna mahitaji yetu kama wanadamu wenzetu, japokuwa ni wachungaji, ni watumishi wa Bwana, ni maaskofu, lakini tuko mwilini. Lakini hainizuilii kwamba nina mke, hainizuilii kwamba nina watoto. Ni jukumu langu sasa, nitakuja kukutana na wajibu mwingine huko wa kulea watoto, kutunza ndoa, kutunza familia. Sasa bila kufanya kazi itakuwa ngumu. Nani asiyejua kwamba sadaka hazitoshi? Naniunga mkono wote? Labda ni mimi tu, sijui, labda ni mimi, labda ninyi wenzangu mko sawa, lakini sadaka kwa kweli hazitoshelezi mpaka kuwe na nguvu ya ziada ambayo Mungu atatusaidia tukifungua miradi ya kawaida ya halali kabisa. Kuwa na duka ukaweka mke wako akafanya hiyo kazi ya kusimamia duka, au watoto wako, au kaajiri watu, lakini jioni wanaleta maokoto, mwisho wa mwezi wanaleta hiki. Mchungaji, Mungu amekujalia umejenga nyumba ya kwanza, nyumba ya pili unapangisha, umejenga mafremu ya maduka unapangisha, mwisho wa mwezi au mwanzoni mwa mwaka wanakuletea kodi. Unaweza kutop up kwenye hayo mambo mengine tunavyotunzwa na madhabahu. Jambo hili Paulo alikuja kwetu kama kielelezo akalifanya, na mimi nimeona kwamba nililete kwako. Miradi hatujakatazwa, kazi halali kabisa za kawaida, lakini tusiende sisi wenyewe kuta mchungaji na kula niko hapo, hey, vitunguu hapo ni ile nani, hebu hiyo shati shilingi ngapi? Sasa huko tunaweka wake zetu wafanye hizo kazi, watoto wetu wafanye hizo kazi, lakini mwisho wa siku kinakuja kitu cha kutopa kwenye mapato ya kanisa. Alafu utajikuta mchungaji au kiongozi yeyote mwenzangu, kama utaniunga mkono kabisa, utajikuta unakuwa stable, unakuwa na utulivu fulani hivi. Familia yako inaweza kuwa na utulivu mpaka ukaona raha we mwenyewe. Sawa, nitakupa sababu kwa nini nimesema kufanya kazi. Lakini Wathesalonike wa kwanza nisome moja kwa moja Paulo alivyosema kwa Wathesalonike wa pili sura ya 3, nisome ule mstari wa 7 mpaka wa 10. Uzuri tunakwenda vizuri, nadhani tuko pamoja na niko mwisho. Kumbuka ni majumuisho kuhusu viongozi wa dini, majumuisho, na somo langu ni majumuisho. Sura ya 3 Wathesalonike wa pili sura ya 3 ni mstari wa 7 mpaka wa 10, nisome chap chap. Anasema hivi Paulo kwa Timotheo, kwa Wathesalonike, mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula cha mtu yeyote bure, bali kwa tabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusiwaelemee watu wa kwenu, mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba tuna amri, maana sisi ni viongozi, lakini makusudi tufanye nafsi zetu, makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa maana au kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Sasa isije ikafikia mahali kiongozi wa dini, kwa kuwa nyumbani hakuna chochote, mama anahangaika peke yake, akakwambia Biblia inasema kama usipofanya kazi usile, ukanyimwa chakula. Sina maana hiyo, lakini na maana kwamba ili jambo mlipe umuhimu ndugu zangu. Mimi nimefanya Majaribio nimeona linaenda vizuri. Alijaniondolea upako, alijaniondolea kumtafuta Mungu, lakini linanijengea heshima kwa sababu hata napata na kitu cha kuwapa wahitaji. Usisahau wajane wanatuangalia, usisahau kuna hapa na pale, mchungaji samani, mtoto wangu amefukuzwa shule, nilikuwa naomba msaada baba mchungaji. Wanataka 10,000 tu baba, na unajipiga piga unasema mwanangu, sisi kama unavyojua tunategemea sadaka tu, na sasa mwenyewe unaona jinsi sadaka watu wanasuasua. Mwanangu, yani yeye analia na wewe unalia, umeshaharibu. Anatakiwa unachukua hapa unamsaidia na atajua hapa nina baba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini nimesema tufanye kazi ya ziada ambayo haimtukanishi Mungu, haitutukanishi sisi, wala haitukanishi huduma zetu. Nimeagiza jambo hili kwa maandiko. Kwa nini? Kwa mambo matatu au manne yafuatayo. Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutunza familia zetu, ndugu zangu, hata kama nyumba za ibada wanatusaidia. Kumbuka nataja sababu kwa nini lazima tufanye kazi ya ziada. La kwanza nimesema tuna wajibu wa kutunza familia zetu na kulea watoto wetu na kuwatunza. Tusifurahie tu kuwa na watoto wengi, na nitakupa mfano hapa, nitakupa andiko. Mtu alisoma vibaya ili andiko la Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28, pale Mungu anapotuagiza tuzae watoto tujaze nchi. Hujaambiwa wewe baba mtumishi wa Bwana peke yako, hujaambiwa kujaza nchi. Tumeambiwa wote. Huyu wawili, huyu mmoja, huyu sita, lakini kila mtu kwa kadiri anavyoweza kuwatunza hao. Tusije tukaingia kwenye dhambi nyingine, kwa sababu watoto tunapowazaa wana haki zao, kulala vizuri, kula vizuri, kusoma, kwenda shule. Sasa na agizo la serikali lipo, mtoto amefaulu, kama wazazi wameshindwa kumpeleka shule, serikali iwachukulie hatua. Sasa unaweza ukachukuliwa hatua kiongozi mwenzangu, kwa sababu umeshindwa kumpeleka mtoto sekondari, amefaulu vizuri. Sasa haiwezekani. Au watoto wa mtumishi wa Bwana wanatembea makalio yako nje, wanapekua tu, yani hali ni mbaya, alafu wewe unapata sasa aibu kwa sababu wanatambulishwa hawa ni watoto wa kiongozi fulani. Na viongozi wenzangu wengine anavuka mipaka, anaweza kawaleta jinsi walivyo wachafu hivyo hivyo kwenye madhabahu ya Bwana. Anasema oneni sasa mlivyoshindwa kazi, ninyi mnanawiri tu, ninyi mnanenepa nenepa tu, cheki hawa ndio watoto wa mchungaji kweli? Huyu ndio mke wa askofu kweli? Lakini baba ni wa kwako huyu, na hawa ni wa kwako. Kwa hiyo unatakiwa ujipange nadhani katika hayo. Na kama Mungu atasema na mtu akakuchukulia mzigo, mimi sijaingilia kati kabisa, fanye hivyo kwa baraka zake. Lakini hatuwezi kukaa tu faa hivi tunasubiri tu kanisa litusomeshe watoto, kanisa lituvalishie wake zetu. Itafikia mahali hata upate msiba, basi wafanye wenyewe, lakini uliyefiwa na mamako mzazi ni wewe. Inabidi uhendo ule msiba kama baba mtoto wa mzazi aliyefariki. Alafu kama utapata misaada mingine, nani amekataa? Lakini sio kurelax kabisa ukawa huna kitu kwa sababu huna kazi yoyote. Ni kweli ni vigumu kunielewa, lakini nikikupa Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3 unaweza ukaamini ninachokisema. Sikiliza huyu mtu aliyezidiwa. Zidiwa. Biblia inasema namna hii: mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake hakushiba mema, tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Sasa baba mtumishi wa Bwana, unaambiwa heri mimba iliyoharibika kuliko wewe, kwa sababu wanavyoona watoto ni wengi halafu hawana matunzo. Sasa hao ni tunavyowaona huko nje, lakini tufuatilie wanavyolala. Sasa umewarundika sehemu, nyumba haitoshi, na sasa nichomekeze moja kwa moja, huenda nikakosa muda. Watumishi wa Mungu wenzangu wengine bado tuko kwenye nyumba za kupanga.
Nikisema bado tuko, mimi nadhani niseme bado wako, maana mimi Mungu ameshanisaidia, niko kwangu. Lakini kuna watumishi wa Mungu wengine ambao bado wamejisahau kiasi kile na uzee kama mimi hivi, wako kwenye nyumba za kupanga. Hiyo sasa ndio maana yangu hiyo. Kama watu nao wachunga hawajakujengea nyumba, unaweza ukajenga ya kwako. Najenga ya kwako na nitaeleza kwa nini uwe na nyumba ya kwako ambayo haina masharti. Kwa hiyo ukaona watoto wanavyolala, watoto wanavyokula, watoto wanavyo hivi. Inafikia mahali sasa hata chai na mkate haiwezekani kwa sababu ni wengi. Inabidi sasa tufanye utaratibu wa uji. Sufuria la uji kabisa, watoto wanywe chapu chapu, inatosha. Sasa utafanyaje? Au chai bila sukari, watoto wanatakiwa kunywa na maziwa saa nyingine. Lakini kama uwezo hujafika huko, mimi sijalaumu, lakini nasema hatuwezi kuachia watu watutunze tu moja kwa moja, na watu watutunzie familia. Na amesema mtu asiyetunza familia anasema ni mbaya kuliko asiyeamini halafu ameikana imani. Hiyo ni moja sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, watumishi wa Mungu wenzangu, tunatakiwa kuandaa urithi wa watoto wetu. Nyumba za ibada haziwezi kutuandalia urithi wa watoto. Mimi kama mzazi, kama baba, kanisani mimi naitwa mchungaji Dr. Mutashi. Kinkisha kanyaga nyumbani kwangu hivi twap, naitwa Baba Moses, Baba Rosi, karibu baba fulani. Sasa hao watoto wanaotajwa kwa majina yetu tunawaandalia urithi kama watu wengine wanavyoandaa urithi kwa ajili ya watoto wao. Mithali 13 mstari wa 22 inatuhusu. Hatuwasukumii watu wengine baba, inatuhusu. Mithali 13 ule mstari wa 22, Biblia inasema namna hii. Anasema hivi 22, mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Unaona, mtu mwema ina maana kama huwezi kuachia watoto urithi ni mtu mbaya, mtumishi mbaya. Sasa mimi singependa uitwe hivyo. Na wengi walikuwa wajui, walifikiri kwamba nyumba za ibada zitutunze na hivi, lakini nafikia mahali baba umeondoka mwilini, si lazima wosia usomwe kama upo. Hatuwezi kuandika tenzi za rohoni pale, hatuwezi kuandika keyboard kwenye wosia, hatuwezi kuandika drums baba. Eti baba Mnielewe na mnipende. Na kuambia kitu kizuri ambacho hata kama utakuwa umeondoka mwilini haupo, huku nyuma unaacha gumzo. Unaacha gumzo kwamba umeshindwa wajibu. Naona. Kwa hiyo kutunza kuweka kuandaa urithi ni wetu kabisa, ni wetu kabisa. Na hata Matendo nani Mithali 19:14 anasema nyumba imetajwa kabisa, nyumba, mali, fedha, hivyo ni vitu ambavyo mtu anaweza akarithishwa na babaye. Tuache mambo ya mke mwenye busara anarithishwa na Bwana. Mimi hapo tu, nyumba, fedha, mali, vitu hivyo mtu anarithishwa na babaye. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unakuwa na mali, unakuwa na nyumba. Natoa wito tena, naomba Mungu, kama una maombi unaiomba mbele za Mungu, omba akujalie ujenge nyumba yako ambayo una mamlaka juu yake hiyo nyumba. Hata unakaribia kuondoka, maana unajua tunapokaribia kuondoka dalili zipo zote, unaona hapa haya sio mafua ya kawaida, naondoka. Basi tunaandika wosia. Kitu chako mwenyewe unachokimiliki unaandika wosia, unarithisha watoto na unaonekana ni mtu mwema. Mwisho sio kwa umuhimu, ni akiba. Tuweke akiba. Akiba itakusaidia. Ukisoma Mithali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8, anasema tujifunze kwa chungu. Mdudu anaitwa chungu, tujifunze kwa mdudu huyo. Hana akida, hana msimamizi, lakini anaweka akiba ya chakula kwa ajili ya kiangazi, kwa ajili ya, anasema tujifunze kwake, tusiishi tu kienyeji, watumishi wa Bwana. Mtumishi wa Mungu kwa hapo unayenitazama, unayenisikiliza, kama hujafungua account benki, iwe sasa ni mwanzo. Na unipigie simu nikuelekeze kabisa uanzeje. Lakini lazima uwe na account, uweke kidogo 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 kidogo. Unaweza ukasema sadaka ni ndogo, mafue zaka ni ndogo, lakini na udogo wake usile zote baba. Bakiza, una watoto, una wajukuu. Na tumeshaambiwa mambo ya urithi. Alafu sio wajukuu, sio watoto. Kuna maisha ya duniani hapa. Kuna umepata mama mkwe amekutembelea ghafla, umepata hivi na hivi, shangazi anaumwa anahitaji msaada, wazazi wanaumwa wanahitaji msaada. Hujakaa vizuri, mama yako mzazi ameletwa kwako, Anaenda kulazwa hospitali ya rufaa hapo jirani. Nani atakutunzia? Unawatangazia kanisa kwamba wahangaike na mama yako. Watafanya kwa sehemu yao, lakini wewe kama mtoto una akiba, na akiba ndio faida yake, na hiyo itakusaidia pia. Kama una akiba itakusaidia kuepukana na mikopo, sababu kuna watu wana madeni mpaka kwa washirika wao. Ni aibu. Sio aibu tu, unamwaibisha hata huyo Yesu unayemtumikia. Tumeitwa kukopesha mataifa mengi, hatutakopa. Kinachofanya watu wakope, wanataka vitu zaidi ya uwezo wao, moja, lakini anataka kitu kabla ya wakati wa Bwana. Sasa lazima aingie kwenye majaribu ya kukopa. Timotheo wa kwanza ile sura ya 6, msome ndugu zangu, mtasoma wenyewe, muda umeniacha. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10 anasema utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Akaeleza mambo mengi pale, soma pale utapata. Lakini pia Mithali 22 mstari wa 7, Mithali 22 mstari wa 7 anasema yeye akopaye ni mtumwa wake yeye akopeshaye. Sasa kama unakopa kopa kopa, utaendelea kuwa mtumwa wa hao wanaokukopesha. Sasa hatari inakuja kubwa zaidi unapoanza kukopa kwa watu unaowaongoza. Huwezi kumkemea, nimesema ukemea, karipia. Utamkaripia mtu anakudai laki, itabidi uende kwa adabu au unyenyekee tu au useme nasema tu wengine, baba wewe haumo, lakini hawa. Sasa umesha kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Baba, mama, kaka, watoto wangu, wajukuu zangu, nimejitahidi kuishia hapo. Nimeongea na watumishi wa Mungu wenzangu mambo mengi ya adili kabisa. Nikwambie kabisa, namba zangu nazitaja bila uchoyo, nipigie nikusaidie pale ambapo hukuelewa vizuri. Nikuelekeze pia, nimeahidi nitakuelekeza namna ya kuweka akiba, nipigie. Namna ya kuandika wosia, nipigie. Tuandike wosia. Kuandika wosia sio kujitabiria kifo. Tumeona wajane wanataabika, wajane wanahangaika, wamama wachungaji, wamama watumishi wanahangaika, wanaonewa, lakini tukiacha maelekezo mazuri tumeondoka vizuri. Usiseme mimi kwani nitakuwepo. Kweli hautakuwepo, lakini gumzo. Watu wanamtukana huyo Yesu aliyekuwa unamtumikia. Kwa hiyo mimi niseme kwamba pamoja na kwamba utanipigia nikwambie, lakini pia nitakwambia kwamba flash ya masomo yote ninazo. Flash zote zipo za video, masomo yote niliyofundisha. Nipigie simu nikuelekeze unazipataje. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Pamoja na kujitambulisha hivyo na kushukuru, kusema kweli nitoe shukrani zangu za dhati kabisa mtazamaji uliyekuwa pamoja nami, msikilizaji Lindi FM, mmekuwa pamoja nami tangu nilipoanza somo la haki na wajibu. Hamjaniacha, mmekuwa pamoja nami, mmepata mengi mengi ya mazuri, lakini nakutangazia kabisa kwamba nimemaliza hili somo, limefika mwisho. Kwa umuhimu huo nilipoishia ni hapo. Kama kuna mengine sikuyataja kwa sababu ulikuwa unategemea niseme hili niseme hili, ndio maana natoa namba zangu za simu, lakini somo limekwisha. Nikija tena ukisikia, ukiona nimekuja hewani, nakuja na somo jipya kabisa, na mi nadhani ujenge hamu na shauku ya kujua hilo ni somo gani. Na kama nilivyosema, flash zipo, nipigie simu nikutumie huko uliko, utazipata. Na kwenye simu tutaongea zikoje na vipi vipi, kwa sababu hapa sasa niokoe muda nikuage, niseme Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nami. Haki na wajibu nimefika mwisho wake, lakini sio mwisho wa jamii na maadili, sio mwisho wa Sibuka TV na Lindi FM. Naendelea na vipindi vyote ni vizuri, endelea kusikiliza, endelea kutazama Sibuka TV, masomo yote ni mazuri, wenzangu wanaendelea huko, lakini mimi nimefikia hapo haki na wajibu. Namba zangu za simu 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Alafu 0784 493 793. Narudia 0784 493 793. Narudia jina Mchungaji Dr. Jacob Mutashi, kanisa EAGT Kiloleli Mwanza, na ratiba yetu Sibuka TV. Nadhani vipindi vyote viko wazi vinaendelea huko na Lindi FM, lakini jamii na maadili itakuwa Mara nyingi tunakuwa hewani Jumatano, kila Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30, lakini marudio yake Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30 mchana. Niseme Mungu awabariki sana kwa uvumilivu wenu, nawashukuru sana kwa kunipenda na mimi nimewapenda, nimewapa kila ambacho Bwana alikuwa amenipa kwa ajili yenu. Nadhani tumepata wote faida. Baba Mungu mtakatifu, niko mbele zako kushukuru. Mimi na watazamaji wangu na wasikilizaji wangu tunakushukuru Baba, umekuwa pamoja nasi siku zote hizi. Somo hili haki na wajibu umesema na kada za watu wote wote, na leo tumemalizia kwa viongozi wetu wa dini. Mungu umetusaidia mahali pakubwa mno. Sasa ninachoomba wasaidie Baba, haya uliyotuagiza tuweze kuyafanya kama ulivyotuagiza. Hatuwezi jambo lolote bila msaada wako. Wote nawacha mikononi mwako. Nasema asante kwa mambo yote, na ikiwepo sifa yoyote na shukurani na utukufu Baba, nazirudisha kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu awabariki sana.
EAGT.